Eagles, wana Green Eagles, kwamba hali ya anga ni shwari na vile vile wanaosoma kadri upepo unavyovuma. Wanakuja vizuri kabisa hivi sasa, ikiwa kuna bendera nne hewani ambazo zinapeperushwa na wana kikosi hiki cha Green Eagles. Ya kwanza kabisa ikiwa ni bendera ya Jamhuri yetu ya Kenya, ya pili ikiwa ni bendera ya majeshi yetu ya ulinzi, ya tatu bendera ya kaunti ya Kisumu, na ya nne ni bendera ama bango lililo na maudhui ya sherehe hii inalosema pamoja tusonge mbele. Kikosi hiki, Mheshimiwa Rais, kinafahamika kwa kutekeleza operesheni zake usiku wa manane ili kuweza kumnyemelea adui. Anakuja kwa maridadi kabisa hapa akitumia ujuzi wa hali ya juu alionayo. Jump Master Warrant Officer 2 Sami Tiro anatulia kidogo angani, anaangalia atatua wapi. Kwa uzuri kabisa, tupe makofi anapotua hapa uwanjani kwa umaridadi mkubwa. Tuongeze makofi, tuongeze makofi kwake Jump Master, huyo akiwa ni gwiji wa maruko. Mheshimiwa Rais, hivi sasa tunatarajia bendera yetu ya Jamhuri ya Kenya kuweza kutua mahali hapa kulingana na mantiki kama ilivyopangwa mantiki ya sherehe hii ya Madaraka. Wanajeshi hawa wanatumia umaridadi, ujuzi na tajriba walionao. Anakuja kwa maridadi kabisa, taratibu, akikunja miguu yake kama mwewe, anaangalia atatua wapi kwa maridadi. Tuongeze makofi anapotua mahali hapa. Afisa mteule daraja la pili Joseph Munai anatua kwa maridadi kabisa, akibeba bendera ya Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, bendera itakayotua hivi sasa ni bendera ya kaunti ya Kisumu, inatua kwa maridadi kabisa bendera hii ikiweza kupeperushwa naye Senior Sergeant John Njoroge. Bendera ya majeshi yetu ya ulinzi inateremka kwa maridadi. Officer 2 Obadia Midibe anatua kwa maridadi. Makofi kwao wanaposhuka mahali hapa. Tuongeze makofi kwa wana Green Eagles, wananchi tafadhali. Wa mwisho kabisa hapa vile vile ni gwiji wa kuruka, afisa mteule daraja la pili Jacob Leleina anatua kwa maridadi akitumia moshi kuashiria kwamba kila kitu ni shwari kabisa. Tuongeze makofi wananchi. Makofi zaidi. Mheshimiwa Rais, kikosi hiki hutumia kauli mbiu inayosema Death from above, lakini leo hii tusiwe na shaka, kwani wanajeshi hawa vile vile wana furaha kusherehekea siku ya Madaraka mahali hapa. Basi kama ilivyo desturi, wanajeshi hawa sharti kuweza kujivunjia wenyewe parachuti hizi ili kuziweka tayari kabisa iwapo zitahitajika wakati wowote. Hiyo ndiyo shughuli walionayo mahali hapa, kisha kuhakikisha kwamba wanajipanga kabla ya kupeana heshima yao kama ilivyo mila na desturi zetu za kijeshi. Basi hapa wanaendelea na shughuli yao kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba mazoezi mara nyingi ya shughuli hii ama operesheni hizi hufanyika usiku wa manane ili kuweza kumnyemelea adui ambaye mara nyingi huwa amelala na asitarajie kwamba anaweza kuwa ananyemelewa na wanajeshi hawa. Basi hivi sasa wanazikunja parachuti zao ili kuhakikisha kwamba wanajiweka tayari iwapo zitahitajika kwa dharura. Sasa wanajipanga hivi sasa ili kuweza kupeana heshima yao kama ilivyo kwenye desturi zetu za kijeshi. Mheshimiwa Rais, mafunzo haya ya wanajeshi hawa na Green Eagles yanafanyika hapa nchini Kenya kwenye shule inayofahamika kama Special Operation Training School. Wananchi tuongeze makofi wanapoondoka hapa uwanjani wanajeshi hawa. Makofi tafadhali.